السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, hakuna jambo zuri ambalo mwanadamu afaa kujipamba nalo kila wakati kama kukaa na kuzishukuru neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Kwa uchache kusema alhamdulillah, na kwa wingi kutekeleza maamrisho yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujikinga na kujikataza na makatazo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba twayaendea mbio sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, maskini na matajiri, sote kwa jumla twaenda mbio kuimarisha na kutengeza maisha yetu. Anayerauka asubuhi kuenda zake kibaruani kwake, yuenda akitarajia kwamba maisha yake yawe mazuri kwa kazi ambayo kwamba yuenda kuifanya. Anayeraukia ofisini pia namna hiyo hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba wanadamu wote wanafanana katika hali moja ya kuwa kila mwenye kwenda mbio za maisha yake yuenda mbio ili kuyaimarisha na kuyatengeza maisha yake. Hii ni kuonesha ya kwamba mwanadamu ataka kupata starehe katika ulimwengu wake, hataki kupata dhiki, hataki kusumbuka, hataki kupata tabu. Akiwa mgonjwa Haraka upesi yotafuta matibabu yalipo, ajitibu maradhi yamuondokee, ili aweze kujistarehesha na kustarehe na kile ambacho kwamba yokipata katika maisha yake. Alokuwa ni mjinga yuaenda kusoma ili aondoshe ujinga wake. Kwa hiyo utaona kila mwenye aibu ambayo kwamba yamkosesha starehe ya maisha yake yuko mbioni kuiondosha pia aibu hiyo. Kwa hiyo sisi wanadamu sote kwa jumla tuko mbioni na twafanya bidii ili kuweza kuishi vizuri na hizi starehe za duniani. Lakini ndugu yangu Muislamu, kwa muda huu mchache tulionao, nikwambie ya kwamba kuna tofauti gani kati ya hizi starehe ambazo kwamba sisi twaziendea mbio katika maisha yetu na starehe ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi akhira. Alfarqu baina mata'i dunya wa naimi al-akhirah. Tofauti kati ya hizi starehe ambazo kwamba twaziendea mbio katika maisha yetu na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia akhira. Tukiyazungumza haya ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tutambue tupo ndani ya ulimwengu, twahitaji kuishi, twahitaji kuvaa, twahitaji kula, tuna mahitaji ya kiulimwengu sisi ambayo kwamba twahitaji katika maisha yetu. Kila mmoja yaendea mbio mahitaji yake kwa kiasi ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkundulia. Mtu hajisahau wala hafai kujisahau akakaa asiyaendee mbio maisha au asitafuti ambacho kwamba kitamkimu maisha yake. Kila mmoja afaa kwenda mbio, lakini tukae tutambue ya kwamba kile ambacho kwamba twakiendea mbio katika maisha yetu hakilingani wala hakiwezi kuwa sawa wala hakitoweza kuwa sawa na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mwanadamu mchaji Mungu mbele zake. Ndiyo Qur'ani ikatuambia ya kwamba i'lamu annama alhayatu dunya, jueni kwamba huu uhai wa dunia laibun wa lahwun wa zina, ni matezo, ni pumbao, ni pambo. Watafakhurun bainakum, kati yenu nyinyi mtajifakhiri kwa huu uhai wa duniani. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kuwa na wingi wa watoto na wingi wa mali. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaupigia mfano uhai wa maisha ya duniani akasema, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, mfano wa haya maisha ni mfano wa mvua ambayo kwamba imemfurahisha yule mwenye mkulima yale mazao yake ambayo kwamba itatoa ile mvua, lakini mazao hayo baada ya muda, thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, yale mazao baada ya kupigwa na mvua yakaimarishika, baadaye hubadilika yakawa mandano na yakawa mabua. Kwa hiyo huu uhai ambao kwamba twauishi sisi usitupumbaze sana, kwa sababu hauna kima kikubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ambayo kwamba twafaa kuyaendea mbio sana zaidi ni kuyaendea mbio maisha ambayo kwamba tutayaishi baada ya sisi kuondoka katika maisha ya duniani. Ndiyo Sayyiduna Ali karramallahu wajhah alipokuja bwana mbele yake akamwambia, ayuha al-imam, ishtaraitu baitan, nimenunua nyumba mimi, naomba uniandikie hati ya nyumba yangu kwa mikono yako mitukufu, labda nitapata nyumba nyingine na nyingine. Sayyidina Ali akamtambua huyu bwana kwamba ashaleweshwa Na kilevi cha kuipenda dunia. Kachukua kalamu na karatasi kumwandikia hati ya nyumba ambayo kwamba atakakuandikiwa. Akaandika kwenye karatasi, laqad ishtara mayitun min mayitin baita, amenunua mfu kwa mfu mwenzake nyumba. Nyumba hiyo ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ila almaut, yaishia kwenye kufa. Nguzo ya pili yaishia kwenye kaburi. Nguzo ya tatu yaishia katika mawqifu alqiyama. Na nguzo ya nne imma ila aljannati wa imma ila an-nar, ima peponi au motoni. Yule bwana alipoona nyumba ina sifa hizi, nguzo ziliyopo, ya kwanza ni kufani, ya pili kaburini, ya tatu kiyama, ya nne peponi au motoni, akamuuliza lipi la maana la faida la kufanya katika haya maisha? Akamwambia, i'mal lidari ghadin ridwanu khazinuha, fanya amal kwa ajili ya nyumba ya kesho, ambayo nyumba hiyo Ridwan ndiyo mlinzi wa pepo, waljaru Ahmad warrahmanu nashiha, qusuruha min dhahabin walmisku tinatuha waza'faranu hashishun nabitun fiha. Sayyidina Ali akawa yamsifia pepo namna ilivyo na starehe ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wema. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna tofauti kubwa sana ya kile ambacho kwamba sisi twakiendea mbio katika maisha yetu na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia mbele zake. Tuambiwa kwamba vilivyoko peponi vaweza kufanana na vilivyoko duniani, lakini kimajina, si kiusawa na kiuhakika. Tuko duniani twastarehe kwa kula, na peponi pia vyakula vipo. Tuko duniani twastarehe na wake zetu, na peponi pia tumewekewa wake. Kwa hiyo kilichoko duniani chaweza kufanana na cha akhera, lakini kimajina, si kiuhakika wa ile starehe yenyewe iliyoko katika duniani na akhera. Katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema, a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, kile ambacho kwamba jicho halijawahipo kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahipo kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala picha haijampitikia mwanadamu akakijua kilichoko kule ambako kwamba tumeahidiwa kiko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuambia kwamba zile starehe zilizoko kule mtu hajawahipo kuona zilizoko kule, hajawahipo kusikia wala kuvuta picha halisi ya kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa. Ndani ya dunia hii, ni ndugu zangu, ipo mito, ima watu kwenda kuogelea au kwenda kuvua, na watu kunywa maji ya mito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia mito ndani ya Qur'ani iliyoko peponi, akasema anharun min ma'in ghairi asin, peponi kuna mito ya maji ambayo kwamba yasiyoharibika, sio kama tulionayo sisi huku, tofauti ya starehe ya dunia na ya akhera. Maji tunayo, lakini utaona kwenye tupa ya maji kumeandikwa pale tarehe ya kuharibika yale maji. Au mtu akaambiwa wewe maji fulani hufai kunwa kulingana na afya yako, maji yako labda mpaka uyachemshe au uchukue maji sehemu fulani au maji aina fulani. Peponi tuambiwa kuna maji ambayo kwamba hayaharibiki, hayana sifa ya kuharibika. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, peponi kuna mito kama sura ambavyo kwamba duniani kuna mito, lakini iliyoko kule ya maziwa yasiyobadilika ladha yake.
Maziwa yetu tulionayo hapa, ukipewa yale maziwa utaandikiwa tarehe ya kuharibika, mpaka labda uyaweke frijini. Moto ukipotea maziwa huharibika. Lakini tofauti ya mtu anapostarehe na maziwa ya huku na maziwa ambayo kwamba yako peponi, tuambiwa yale ya kule lam yataghayyar ta'amu, ladha yake haibadiliki, si kama ya huku. Yantiwa maji mengi, yametiwa machemical tele, sasa yametoka kwenye asili ya kuwa ya kupe afya, ya kuongezea maradhi. Anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin. Pia peponi kuna mito ya shizi ambalo kwamba ni ladha kwa wenye kunwa, si hili ambalo kwamba liko huku, ukishakunwa ukasema neno ambalo kwamba huwezi kuyasema wakati katika akili yako ya kawaida. Lakini kilichoko kule ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa, ladhatin lisharibin, ni ladha kwa wale wenye kunwa shizi hilo. Wa anharu min asalin musaffa, na starehe iliyoko kule kuna mito ya asali ambayo kwamba ni asali safi, ambayo leo kila muuza asali atakwambia asali hii ni asali safi. Alama alokuwekea ameweka angalau nyuki wawili watatu juu ya tupa kukuthibitishia kwamba hii ni asali, lakini fil hakika labda ni sukari guru ameitanganya na maji, haina sifa ya asali safi. Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuambia peponi kuna mito ambayo kwamba min asalin musaffa, asali iliyokuwa safi, si kama hii ambayo kwamba sisi twaitumia katika mambo yetu ya ugonjwa au mtu kupata ladha ya vyakula kwa kutumia asali. Miongoni mwa starehe ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka peponi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa na masahaba akawaambia, inna ahlal janna, hakika watu wa peponi, yaakuluna fiha wa yashrabun, ndani ya pepo watakunwa na watakula, kama sura mtu anavyokula duniani, kama sura mtu anavyokunwa duniani. Pia peponi kuna kula na peponi kuna kunwa. Lakini tofauti ya starehe hii ya kula ya huku na starehe hii ya kunwa ya huku na kilichoko akhera kula na kunwa kwake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kule la yatfulun wala yabulun wala yataghawatun, mtu hatotoa upepo, hatokwenda haja kubwa wala haja ndogo peponi, pamoja na kula kwake, pamoja na kunwa kwake, hakutotemwa mate. Masahaba wa kuelezwa vile wakasema, fama balu ta'am, hichi chakula ambacho kwamba itakuwa wanakula na kunwa kitakuwaje? Kwa sababu maisha ya kiulimwenguni tumezoea, baada ya mtu kustarehe kwa chakula chake kizuri au kunwa kinywaji chake kizuri, baada ya muda atakwenda chooni. Fama balu ta'am ya Rasulullah, tukishakula huko na tukishakunwa na tuambiwe hakuna kwenda haja, yawaje yawaje hichi chakula? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, juthaun wa rash, kule peponi kuna kuteuka na kuna kutoa jasho, lakini jasho lenyewe karashil miski, kama jasho la miski. Yani zile harufu za jasho ambazo kwamba zitakuwa kule si sawa sawa na harufu za jasho ambazo kwamba tunazo huku duniani. Tutaiona ile tofauti ya ile starehe ambayo kwamba iko ndani ya dunia tunayoitumia na starehe hiyo hiyo, lakini natija yake kule akhera. Umekula chakula chako, lakini chawezekana chakula chako kikakuja kukuudhi mwenyewe natija yake. Ukishakula mayai yako au maharage yako, wewe mwenyewe baada ya nusu saa au jisaa utaudhika. Tofauti na akhera, ukishakula na kunwa, natija yake yazidi kukufurahisha wewe. Hii ndiyo tofauti ndugu zangu ambayo kwamba yapatikanwa katika starehe za duniani na starehe za akhera.
Duniani kuna masoko, watu kwenda kununua tomato zao, viazi vyao na vingi ambavyo kwamba watu huenda kununua masokoni. Ukatoka unakotoka, ima ukaja markiti au ukaenda za Kongowea. Peponi pia tuambiwa kuna soko, lakini ina tofauti kubwa sana soko la akhera na soko la duniani. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia katika hadithi, inna fil jannati lasuqan, katika pepo kuna soko, yatunaha kullu jumua, soko hilo watu wataliendea kila siku ya Ijumaa. Kama namna mtu anavyojipangia hapa duniani kwenda sokoni kwake, labda asubiri siku mizigo ikifunguliwa akapate nguo mzuri, basi pia kule kuna siku maalumu ambayo kwamba watu wamewekewa kuenda sokoni. Lakini angalia utendakazi wa soko la akhira, starehe yake, na uje utofautishe soko la huku lilivyo. Mtume atuambia wakishaingia katika hilo soko kila siku ya Juma, fatahubu rihu shimal, upepo wa kushotoni uvume, fatahthu fi wujuhihim, upepo ule uende ukapulize katika nyuso zao, wa thiyabihim, upulize pia katika nguo zao, fayazdaduna husnan wa jamala, ule upepo unapokwenda kupuliza katika nguo zao na nyuso zao, utendakazi wa huo upepo ni kuzidisha uzuri wa sura zao na nguo zao, wazidi ule uzuri, manake wako nao. Sasa hebu niambie wewe, upepo ulioko katika soko la Kongowea na upepo ulioko katika soko la Marikiti, ikiwa mtu hatoshika pua atafanya haraka kutoka, lakini upepo ambao kwamba utavuma katika janna ni upepo ambao kwamba wa kuzidisha uzuri juu ya uzuri uliokuwa nao ndani ya pepo. Kisha baada ya kupulizwa upepo huo katika nguo zao na katika nyuso zao, watu wa peponi wakazidi uzuri katika nyuso na nguo. Fayarjiuna ila ahlihim, wakarudi kwa jamaa zao, kwa mahurul ain wakarudi. Wakirudi kule, waqad izdadu husnan wa jamala, na wamezidi wao uzuri na uzuri. Fayaqulu lahum ahluhum, wale wake zao watawaambia baada ya kuwaona, wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, wallahi nyinyi mmezidi uzuri katika nyuso zenu na nguo zenu. Waweza ukatoka na nguo safi nyumbani kenda zako sokoni, ukisharudi nguo ile huwezi tena kutoka nao kwendea sehemu nyingine, kwa ile hali ambayo kwamba iko kule sokoni. Tofauti ambayo kwamba ipo baina ya haya ya huku na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kule. Ndio kwenye Qur'ani tukaambiwa mata'u dunya qalil, hii starehe ya duniani ni ndogo sana, ni chache. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lakini akhira ni bora kwa yule mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya mambo, soko huku liko, kule pia soko lipo, huku kuna kula pia kule kuna kula, lakini kuna tofauti kubwa kati ya mtu anavyostarehe na starehe za huku na zile starehe ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa ajili ya watu wema. Ndugu zangu, leo watu hununua viwanja. Tunaweza tukapata tangazo kwamba kuna sehemu fulani kutoka viwanda, utapimiwa 50 by 50, 100 by 100 au kwa kiasi utakacho kwa senti zako. Watu wakatoka wa kwanza wa kwanza watakaopata mtofauti na watakaokuja mwisho mwisho kupata. Aweza atakayekwenda wa kwanza akapata ardhi mzuri sana, lakini atakayekwenda wa mwisho akaenda akapata ardhi, kwanza kuiandaa ile ardhi mpaka ujenge nyumba ni gharama mara ya tatu labda kununua kile kiwanda ulichokinunua. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, wa akhiru ahli aljannati dukhula, wa mwisho yule ambaye kwamba ataingia peponi. Kuna wa kwanza utakaoingia na kuna wa mwisho kuingia.
Mtume atueleza yule wa mwisho kuingia peponi, tuambiwa rajulun yakhruju minan nari kabwa, ni mtu ambaye kwamba atatoka motoni akiwa yuwasota. Fayaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme, idhhab, nenda, wadkhulil janna, ingia peponi, fa inna laka, wewe huko peponi unayo mithla dunya wa asharata amthaliha, una mfano wa dunia na 10 mfano wake. Sio kwa kuwa mkuja mwisho mwisho upate kiwanda kibaya, sio kwa kuwa mkuja mwisho mwisho ndo upate viwanda vya tokomeoni huko, sio mwanzo mwanzo wa barabara, lakini kwa kuwa umekuja mwisho una dunia na 10 mfano wake juu. Bado starehe ni mzuri kama sura alivyoipata wa mwanzo, na yule wa mwisho pia naye aipata ile starehe ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema dhaka adna ahli aljanna, huyo ni yule wa mwisho wa chini katika watu wa pepo, atapata kiasi hicho. Tofauti ya yule ambaye kwamba atakwenda wa mwisho kwenda kununua viwanda kunakouzwa, na yule ambaye kwamba atakwenda wa mwisho kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni starehe za ardhi ambazo kwamba leo twaziendea mbio kwa kuzigrab ama kwa kununua kwa halali na kwa haramu. Ukija kwenye starehe ya wanawake, Mtume alayhi salatu wasalam atuhadithia ya kwamba walau anna mra'atan min ahli aljanna, lau mwanamke wale wa peponi kule, ittala'at ila ahli al-ardi, ataangalia huku ardhini yule mwanamke wa peponi, la adhaat ma bainahuma, atangaza atang'arisha kilichokuwa kati ya mbingu na ardhi. Kutang'ara kwa kule kuangalia tu huku ardhini, ile nuru aliyokuwa nayo yule mwanamke huku kutang'ara duniani. Wala mala'tu rihan, na atajaza huku harufu mzuri. Wala nasifuha au khimaruha ala ra'siha, asema kile kitambara kilichokuwa juu ya kichwa chake, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na kilichomo ndani ya dunia. Huyu ni mwanamke wa peponi, zile baadhi ya sifa zake. Ndio mwanamke wa duniani, awe na uzuri atakaokuwa nao, faqi'un launuha tasurru an-nadhirin, lakini uzuri wake una wakati fulani maalum, huu uzuri utaanza kuharibika. Miaka 17, 18 mpaka miaka 35, hapa mwanamke huwa ni mzuri, lakini akishaanza kupinduka kuanzia miaka 35 kwenda mbele, tena liwe lishe lake ni mzuri na maisha yake aishi vizuri, avaa viatu vizuri, yuavaa vizuri nguo, yuwala vizuri. Lakini akiwa ishi mashambani, kuvaa viatu ntabu, havai viatu, ina maana miguu yake itakuwa si mizuri. Kuvaa kwake ikiwa ni shida, ina maana huyu mavazi atakuwa si mzuri katika kuvaa. Ikiwa usafiri wake ni shida, ina maana huyu atakomaa katika kutembea sana. Tumfanye mwanamke ambaye kwamba ana kila kitu, yuwala vizuri, yuaishi vizuri, yuavaa vizuri, ana mafuta mazuri. Ni kipindi kidogo sana cha yeye kuwa mzuri katika maisha ya duniani. Baada ya muda sura itaanza kushuka, maumbile yake yataanza kuharibika, ule uzuri alomghilibu mumewe mpaka akamuoa utaanza kuondoka. Tofauti na wanawake ambao kwamba tumeandaliwa sisi kule peponi, uzuri wao na uzuri wa wanawake ambao kwamba leo twaishi nao. Mwanamke wa duniani sura atakavyokuwa mzuri, au tuweza kusema wanawake wengi ambao kwamba hudumu katika ndoa, asilimia kubwa ni wale ambao kwamba si wazuri sana. Lakini wanawake ambao kwamba wampitiliza kwenye uzuri, asilimia kubwa si wenye kudumu katika ndoa zao, kwa sababu hujiamini kwa uzuri waliokuwa nao, hawatokosa wa kuwataka. Kwa hiyo heshima kwenye ndoa inakuwa ni chache sana kwake, akijiamini kwamba hatokosa wa kumstiri kwa uzuri aliokuwa nao. Kwa kitendo hichi atakuwa ni mtu ambaye kwamba atezewa tezewa na wanaume katika mji. Lakini wale wazuri wa kule, Wamewekwa lengo kuu na madhumuni kukuhudumia wewe ambaye kwamba umejiandaa kuwapata wanawake kama hao. Hawa wanawake tulionao, ndugu zangu, kesi ngapi zaenda kwa familia, kwa marafiki, kwa majirani, kwa jamaa za karibu. Mwanamke akenda akalalamika kwa anayemtaka yeye kumlalamikia kwamba mme wangu mimi hanitoshelezi haja zangu za kimwili. Ni kesi si chini ya 100, si chini ya 1000 ambazo kwamba zaelezwa kila leo. Kwa hiyo utaona pamoja na ule uzuri wa mwanamke ambaye kwamba utampata wewe, yule ambaye kwamba wamtamani katika maisha yako umpate, baada ya muda utakuta nguvu zako ambazo kwamba uko nazo zitakuja kudhofu, na yeye naye pia uzuri wake utakuja kudhofu. Mwisho itakuwa kila mmoja yuamtia illa mwenzake. Mume asema mke si mzuri tena, nilipompata sivyo alivyo, na mke naye asema mume wangu namna alivyokuwa mwanzo saa hii sivyo alivyo. Kwa kitendo hicho tofauti kule akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yu'ta ahaduhum quwwata mi'ati rajulin, mmoja wa watu wa peponi atapewa nguvu za watu 100. Fil mat'ami, katika kula, wal mashrabi, kunwa, washahwati, matamanio, waljimai, na kuunda mawake. Kwa hiyo ile ambayo kwamba sisi huku yatutia illa, tukakaa tukaambiwa kwamba huyu haniwezi tena, kule Mwenyezi Mungu yuaiondoa. Ile sisi kulalamika kwamba huyu mwanamke alikuwa na sura mzuri, lakini sasa ameanza kuzeeka, sura ya shuka, kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo pia yualiondosha, akuwekea starehe moja kwa moja. Wa kawaiba atraba, kuna zijana za kike zidogo zidogo, si watu wazima waliopereja ambao kwamba labda waelekea kwenye menopause, waekewa visichana ambao kwamba wewe utakuwa unazo nguvu za kuwaendea na wao pia wako tayari kukuhudumia wewe. Tofauti ya huku na kule. Ndugu zangu Waislamu, yule bwana mmoja alikuwa yasoma Qur'ani, akafika mahali aambiwa udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu mustareheshwe. Yule bwana pale pale akainua mikono juu asema la taf'al ya Rabbi, Mola usifanye hili. Manake kwa vituko alivyokuwa navyo mkewe na kero ambazo kwamba yuwezipata kwa mkewe, kisha Qur'ani yamwambia huyu utakuwa naye peponi mustareheshwe. Sema la taf'al ya Rabbi, Mola usifanye hivi. Ndiyo wanawake tulio nao. Yule bwana mmoja aliingia nyumbani, machozi yamwaika, amwambia mke wangu, laqad asdara alhakimu amra, kule mtawala kiongozi ametoa amri ya kwamba kila mwanamume ambaye kwamba hajaoa mke wa pili atakatwa kitwa kesho. Yani saa hii kwa mke wa pili kwa sheria za huyu kiongozi alioingia lazima. Mwanamke amwambia hani laka shahada, congratulations mume wangu, utakufa shahidi wewe. Manake bora ufe, lakini mke wa pili hapa haji. Tofauti ya huku na kule, mtu wa chini apewa wanawake 70. Yule bwana mmoja asema ikiwa wewe hutaki ukewenza huku, basi kule si wanne, zaidi 70, na huku huwezi. Anza mazoezi huku uzoee kuwa na ukewenza huko. Lakini almuhimu ndugu zangu, kuna starehe kubwa na mzuri ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kule peponi. Lakini kwa wale ambao kwamba wataipata ile ladha ya pepo na kuhisi kwamba kilichoko kule ni kibora kuliko ambacho kwamba kiko huku, na wakakithamini kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuandalia kule. Akishakithamini na kujua uhakika wa kile ambacho kwamba kiko kule, huiona dunia kwake si kitu. Lakini unapofichwa usione ule uhakika wa mambo mazuri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameandaa, ndiyo pale utaona dunia kwako ni kila kitu. Kila siku wahitaji ya ziada katika hizi starehe za kidunia. Kila simu ikitoka waitafuta ilipo, ima uregeshe ulionayo au utafute senti ukatafute simu mpya nzuri ustarehe katika simu.
Gari uliyokuwa nayo ikitoka new model huitaki tena, wataka ile ambayo kwamba imetoka, ustarehe kwa usafiri. Na wake ndiyo usiseme. Kila ukiona mzuri, kama umfikisha wanne, kupunguza wawili, kutoke nafasi mwingine aje. Basi mwenye kutambua uhakika wa starehe ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa atajibidiisha kuzipata starehe kama hizo. Nimalizie nikiwaambia, mmoja asema, faya khatib alhasna, mwenye kutaka wanawake wazuri, in kunta raghiban, ukiwa walipenda hilo, fahadha zamanul mahri, haya maisha ya duniani ndiyo kipindi cha kutoa mahari wa hao wanawake waliokuwa peponi. Fahuwa almuqdim wa aqdim wala taqna bi'aishin munaghisin, tanguliza wala usitosheke kwa haya maisha ambayo kwamba hayana starehe ya kudumu. Fama faza billadhati man laysa yuqdim, hafaulu kwa ladha mzuri mzuri yule ambaye kwamba hatangulizi kwa ajili ya akhira yake. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema, Allahumma la aisha illa aishul akhirah, hakuna maisha mazuri isipokuwa maisha ya akhira. Haya ndiyo maisha mazuri, lakini haya tulionayo hapa ni maisha ambayo kwamba hayadumu starehe zake. Utakaa na mke mara atakukera, ima utake kumwata uwe mwingine, au ukae naye ukimvumilia kwamba mama watoto. Utakaa na kazi, mara kazi ile umeambiwa umeiba, au umeiba kweli, inakuwa kazi ile mara imeingia dosari. Utakaa na marafiki, mara marafiki wale wale wanakuwa wanakusema vibaya au kutaka kukudhuru. Kila ambacho kwamba iko ndani ya dunia utakuta ndani yake kuna kitu ambacho kwamba cha kukosesha ile ladha ya uhakika ambayo kwamba wewe waitafuta. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna al-jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.